Mimi nataka niwatangazie Wakenya ya kwamba sasa tumedhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya. Ile changamoto tulikuwa nayo, kisirani tulikuwa nayo, tatizo kubwa ambayo ilikuwa inatukumba na watu wengi walikuwa wanafikiria ya kwamba Kenya itaelekea mahali nchi zingine zimeelekea katika kukosa kulipa ahadi zao ama madeni yao. Mimi nataka niwatangazie Wakenya ya kwamba tumedhibiti uchumi wetu na sasa tuko tayari kama taifa kuhakikisha ya kwamba madeni yetu yote, ahadi zetu zote kama Kenya tutayatimiza na tutahakikisha ya kwamba tumelipa madeni yetu. Vile nilisema juzi nikiwa bunge, hatua yetu ya kwanza ya kulipa yale madeni ambayo yamekuwa yakitusumbua tunaanza mwezi ujao, huu mwezi wa Disemba, kuhakikisha ya kwamba we put our country in sound economic footing. Let me tell the people of our great nation Kenya, the challenges we had a year ago, we were staring at debt distress. We were staring at a difficult moment. I want to say, because of the decisions we have made over the last 1 year, today I can comfortably tell the nation that Kenya is now on a sound economic footing and trajectory, and we are well on the way to making sure that we respect all our commitments, including all our debts, so that we can get our nation moving.